Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wafanyakazi hawa wamekuwa wakidai serikali toka mwaka 1977 na wengi wao wamekufa bila kupata mafao yao. Je, serikali haioni haja ya kuharakisha mchakato wa kuwalipa wafanyakazi hawa? Swali la pili, wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanadai kwamba serikali iliwalipa pesa pungufu kinyume na kikokotoo ambacho kilitolewa na liquidator. Je, serikali ina mkakati gani wa kukaa nao mezani ili kuangalia madai yao ambayo wanadai walitakiwa walipwe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyakazi ambao ni kweli kuna wafanyakazi ambao ni kweli wamedai kwa muda mrefu na wengine wamefariki, lakini msingi wa swali hili ilikuwa ni kufuatilia kuweza kujua yale mapungufu ya wafanyakazi ambao walikuwa chini ya kampuni ya TTCL kabla ya kubinafsishwa na baada ya kubinafsishwa, na wengine ambao walipeleka kesi mahakamani kesi namba 69 ya mwaka 2005, na wengineo ambao walikuwa wafanyakazi wa East Africa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba sisi kupitia ofisi ya mtunza hazina tumeweza kuhakiki madeni hayo na tumegundua kweli kuna madeni ambayo yalikosewa kutokana na ukokotoaji ambao iliwafanya waweze kupata upungufu wa fedha walizokuwa wakilipwa kila mwezi. Tumefuatilia, tumeweza kuhakiki madeni hayo na ofisi ya TRA iliweza kugundua, imekuja na figa hii ya 1.3 billion ambao sasa tumepeleka kwenye Wizara ya Fedha ili waweze sasa kuandaa mkakati wa kuweza kulipa madeni hayo. Lakini vile vile kuna wafanyakazi wengine ambao kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado inaendelea kuhakiki kwa wale wafanyakazi wengine wa kampuni zingine ambazo zilikuwa chini ya East Africa na wafanyakazi wa East Africa kwa ujumla kuhakiki, na tutakapogundua kwamba kweli kuna mtu anadai fedha hizo, serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan itawalipa haki zao wale wote ambao wanadai madeni hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nina mwaka wa 10 katika bunge hili na swala hili limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Hamuoni sasa serikali mna wajibu wa kufanya haraka iwezekanavyo watu hawa waweze kulipwa haki zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Ni kweli kuna watu wanadai fedha kwa muda mrefu na wakati mwingine inakuwa ni vigumu kupata vielelezo, lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kulipa madeni kwa wale wote ambao yatakuwa yamekwisha kuhakikiwa.
Mheshimiwa, tunaendelea Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Tunza Malapo.